Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'mati tatimu salihat, alhamdulillah ala kulli hal. Tukiwa kama kawaida kwa wiki tutafsiri kitabu ambapo kwamba cha Bulughul Maram, na wiki hii ni tutafsiri Bidayatul Hidayah, na pia kadhalika kusikia ombi la majirani zetu, madada zetu, mamama zetu kwamba kutukua namba ya simu, inshallah tutaitoa ili kama kuna masai mtu aulize. Na Jumamosi kama hii tutakuwa tufunga darasa letu, ili manake wiki itakazokuja kwa mahafalati tupate kuingia katika Ramadhan. Basi inshallah tutapangana pia tuwe tutakuwa na jalsa yetu inshallah hapa hapa mtaani kwetu Shella, tukieleza masala ya fiqhi hasa kuhusu kina mama na kina dada. Ni muhimu sana katika mwezi wa Ramadhani. Tutapangana kwa wiki mara ngapi inshallah, tuko tayari kuzungumza na nyinyi inshallah na kufaidishana mimi na nyinyi inshallah taala. Leo tuendelea katika Bidayatul Hidaya cha kitabu cha Imamu Al-Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, tukiwa tuko katika mambo ya somo. Hatujamaliza mlango huu, leo ndio tutakuwa tuukamilisha inshallah. Na walillahi alhamdu, tumeingia mlango kama huu na siku zake za mti mkubwa unaokuja na utausubiri kwa hamu na ghamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atuambia fa idha arafta maana sawm, ukijua maana saumu nini, Imam Ghazali akwambia ni tasfiyatul qulubi wa qam'i shahawati. Imam Ghazali asema maana saumu ni kusafisha nyoyo, wa qam'u shahawati, na kusumua yale matamanio. Kila lile alilotupangia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni faida sana kwa kiwilili chetu, kwa sababu Mola ndio alotuumba, atujua tiba yetu, atujua afya yetu, ndio akatuwekea kila ikifika kwa mwaka mfunge. Zikaja ahadithi za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufunge kadhaa kwa wiki na kwa miezi fulani tufunge. Zote zile asaumu junna ni kinga. Kuna maradhi mengine hayaponi mpaka kwa kufunga. Ndio akatuambia fa idha arafta maana saum, ma maana saum, asema min tasfiyati alqalbi wa qami shahawat, ni usafishe moyo na kusumua ile matamanio. Utaona mwezi wa Ramadhani pia ukiingia, yani moyo kila mtu amekuwa na tasfiyatul qulub, nyoyo zetu zote zimekuwa safi. Wewe sasa malamti huoni kibakuli wala kisahani cha matobosha wala cha tendre wala cha hivi chikenda nyumba hii wala hii, na huliwa kila siku miezi 11. Huoni kisahani cha wali kimetoka nyumba hii kimekwenda nyumba nyingine, au kiteweo kimetoka hapa kimekwenda nyumba nyingine. Lakini Ramadhani kwa ile somo tasfiyatul, kama alivyosema Imam Ghazali, tasfiyatul qalbi, husafisha moyo. Kila mtu hakimshuki tatukua kibakuli, peleka pale kama matobosha, peleka ni kiteweo, peleka ni hichi ni hichi, kila mtu mtapelekeana viazi na zinginezo za katika makulati ya Ramadhani, kwa sababu ya tasfiyatul qalbi. Wa kamishawati, pia usumua matamanio. Utaona matamanio ya katika hata wale waraibu wenye kutumia waraibu, ikiingia Ramadhani, isipokuwa kalili waikosekani ila wachache, lakini wengi utaona hata ule uraibu wao pia wauata, zile maskani zao pia mbaya waziata, hurudi wakawa, kwa sababu ya somo. Hakuna kitu kama somo. Fastakthir, atuambia Imam Ghazali, fastakthir minhu mastata'ta, fanya wingi unavyoweza kufunga, usiwate. Fa innahu asasul ibadat, ndio msingi wa ibada hizi somo za kukinga na mambo mengi sana katika kiwiliwili chako na katika moyo wako na mwili wako wote. Wa miftahul qurbati, na hizi somo ukifunga ndio funguzi za kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile somo ikikushika utaona wewe ndio wazidi kujikaribisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama Mtume alivyotuambia katika hadithi yake, Likulli shay'in babun, atambia Bwana Mtume, kila kitu kina mlango. Wa babul ibadati, na mlango wa ibada as-sawm. Kila kitu kina mlango. Ukitaka kuingia nyumbani huwezi kuingia ndani ya nyumba, huwezi kuingia dirishani, mpaka uingie mlangoni. Mahali popote pitia mlango huu. Kwa hivyo na mlango wa kuingia katika ibada ni as-sawm. Na mwenyewe akatuambia saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ndangu mimi. Utaona kuanzia wakati wa nyuma wa Bani Israili pia waliikiwa saumu wao, kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hata juzi katika magazeti nikisoma ni kwamba hawa jamaa wataanza tarehe kama yetu, lakini wao wafunga siku 40, sisi twafunga 30 katika makanisa, lakini sijui ni katika kanisa gani wao hufunga siku 40, ni kama sisi wafunga. Kwa nini? Kwa sababu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo hakuna kitu kama somo. Tulikuwa tukilazimishana, tukifundishana, tukikumbushana mwezi wa Rajabu tupende kufunga na Shaabani ili tuingie katika tasfiyatul qalbi kabla Ramadhani. Ramadhani ikiingia itakuwa imekuwa mazoea. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam, illa sawm, asema kullu hasanatin bi ashri amthaliha. Mtume atuambia kila lema ni kwa 10. Yaani ukifanya thawabu moja wapata 10, ila sab'imiyati dhifi, mpaka nyongeza 700. Kuna thawabu nyingine ukifanya yenda mpaka daraja 700. Yaani kama wewe utoe shilingi kisha upate faida ya 700. Hakuna biashara kubwa kama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna biashara tunjiku min adhabin alim, sio? Mwenyezi Mungu asema tunjiku min adhabin alim, hiyo biashara kubwa ya waokoa na adhabu. Tuminuna billahi wa rasulihi tujahiduna fi bi amwalikum wa anfusikum. Kwa hivyo biashara kubwa ni ya kufanya na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume aendelea hadithi akasema, illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bi, na mimi nitailipa, na mimi ndio mwenye kuilipa. Yaani kuna daraja za thawabu kuanzia 1 mpaka 10 kawaida, kuanzia 1 mpaka 700, lakini akasema saumu mimi ndio nitajua mimi namna kulipa. Ina maana saumu ni kubwa sana, thawabu zake ndugu zangu ni kubwa sana. Wewe angalia, ni kama wewe ni wafanyikazi, uambie wewe nitakulipa mshahara wako kadhaa, mshahara wako kadhaa, mshahara wako, lakini wewe mshahara wako unajua mimi, pengine ni gavana ama rais akwambia hivyo, wewe mshahara wako unajua mimi nitakulipa, bila shaka aweza kalipwa double na double na double. Kwa hivyo somo ndugu yangu ina thawabu kubwa sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ai saumu yote, wal maana anna al-ibadati kad kushifa maqadiru thawabuha linnas, kwamba zote zimefunguliwa makadirio za zile ibada, thawabu hizi ukifanya upata hii hivi hivi, lakini isipokuwa somo. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema tena, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa nafsi yangu, yani mimi mwenyewe na kwa nguvu zangu, kwa nguvu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, la khulufu fami swaimi atyabu inda Allahi min rihi miski. La khulufu, ile harufu inayotoka kwenye kanwa ya mwenye kufunga huwa ni harufu ya nuka. Wewe ukitaka kumwona mtu afunga saumu, pengine utaona labda hakupiga mswaki, pengine afunga sunna, lakini akija kwa karibu na yeye akiongea, utaona ile harufu yatoka ndani, kwa sababu ile tumbo likiwa kavu ni gesi, ikitoka yatoka harufu mbaya. Lakini ndani ya Ramadhani hatusikiani kwa sababu sote tunatoka harufu ile, tutasikiana vipi? Hatuwezi kusikiana. Ni kama mfano wewe uko hospitali una jeraha, jeraha lako kidonda chako, yani una kidonda. Ukifika pale, zamani hospitali yetu ya juu utaona foleni, wote wana majeraha, wana zidonda, hamwezi kusikiana harufu pale, utaona kawaida. Lakini wewe ukienda ni mzima hospitali, hata sasa ukienda hospitali ukitembelea wagonjwa mzima, ukiingia utasema hospitali ina harufu kweli. Kwa hivyo na harufu ya mwenye kufunga hatusikiani Ramadhani, kwa sababu sote twafunga.
Harufu ile Bwana Mtume atuambia, atyabu inda Allahi min rihi lmiski, ni mzuri zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Katika harufu ambayo kwamba mpijo ya Kiarabu inaofahamishwa sana na Bwana Mtume ni harufu ya miski. Yani ukipata miski safi, na ni uzuri mtu akipata miski safi ajipake alfajiri kwenda kuswali udi, yani unukie, kwa sababu malaika pia waipenda harufu kama ile. Kwa hivyo ile ni harufu Mwenyezi Mungu aipenda Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulu Allahu azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu asema pia, azza lushinda wa jalla lutukuka, innama, asema kwa nini Mwenyezi Mungu asipende? Innama, hakika si lingine, yadharu shahwatuhu, amewata matamanio yake. Yani mtu amefunga akawata matamanio yake, shahwatahu wa taamahu, akawata na chakula chake, wa sharabahu, akawata kinywaji. Yani wewe umewata kula, umewata shahwa, ni mtu ushaoa na mke wako, lakini kwa sababu ya somo huwezi kustarehe naye au shahwa zozote. Wa sharaba, kinywaji, una friji lako, una friza lako, na vitu baridi ndani ya friji, weza kunywa maji tu bila kukutambua, lakini ukawata min ajli, kwa ajili yangu mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunafahamishwa kwamba hakuna kitu cha ibada mtu ambao kwamba kina kabuli zaidi kuliko kufanya kitu lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fasaumu li, akatuambia saumu nangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitakayokuilipa saumu. Tumeingia katika mlango mzuri, mlango kwamba utakaribia mti mkubwa, na utaona zote hizi ni katika sampuli za ibada, zote ni katika sampuli za ibada. Kama Mwenyezi Mungu atuambia ud'uni astajib lakum, niombani nitawajibu. Na katika mwanadamu sifa ambayo kwamba ni kubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu ni sifa ya abdu. Mwenyezi Mungu akimpenda mtu, sisi husifiana kwa kila aina sifa. Ikiwa mtu mwanachuoni tutamwita al-alimu, al-allama, al-fahama, sio mwanachuoni huyu, huyu doktor, huyu ni sultan, huyu ni kadhaa, sema ma excellency, sijui nani, yani majina makubwa makubwa. Lakini wewe mwanadamu, jina lako kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akutambua na jina kubwa ni abdi. Aitwa nani wewe? Abdi. Abdi lugha yetu tafsiri ni mtu mtumwa, jina dhaifu sana. Kwa nini? Ni kwamba sisi antumul fuqara, yani sisi twahitaji kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utamwona Mwenyezi Mungu katika kumsifu mtume hakumwita rasuli wala nabii, subhana alladhi asra biabdihi, amwita jina la abdi, mtumwa, mja wangu. Ndio kaona majina Mwenyezi Mungu, majina ambayo kama mtume apenda, Abdullah, Abdurrahman, Abdu Abdu. Na utamwona Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia nini? Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna fil ardi haunan, sio wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Mbona hakusema auliya Allah ama nani? La, amesema ibadullah, waja wa Mwenyezi Mungu, yatokana na abdu. Wakitembea katika ardhi wao hauna, watembea kwa unyonge, hawatembei na kibri, hawajionyeshi. Wa idha khataba jahiluna qalu, majahili wale wakiona barabarani wakaanza kusema wale nisikia ule ana kadhaa, ule na kadhaa. Wewe yani kila ukipata mitihani ni katika Abdullah. Ndio utaona katika dua kubwa mtu akiomba baada ya shatawadha, Allahumma ja'alni min ibadika salihin. Nini maana ya dua? Dua silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Lakini sisi huweka hii dua tukafanya ndio ni tools, yani kuitumia mahali fulani, tukimaliza kuitumia tuiwate. Wahitaji kalamu mimi kwa sababu nitakuandika, nikimaliza kurudishe kalamu yake. La, Mwenyezi Mungu hakutuumba hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tuombe dua mchana na usiku sisi bila kuchoka.
Wala usitake ameomba dua sijibiwi, isikupitie fikra hiyo. So Mwenyezi Mungu hakuweka kanuni hiyo, atakujibu kwa jawabu zake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa la abdi ni jina ambalo kwamba ni kubwa. Ndio utaona wewe ukimaliza kutawadha, Allahumma ja'alni min ibadika salihina, nijalie mimi katika waja wako wema. Haya manake yote katika dunia, ikiwa utanipa magari, majumba, ufalme, nitayawata, lakini ibadika salihina ndio itaniokoa, kwa sababu hapa twapita ndugu zangu. Kwa hivyo sote tukubali sisi ni abid, ibad, ni waja watoevu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqala sallallahu alaihi wa sallam, Mtume akasema tena, liljannati babun, peponi kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, kuna mlango wa peponi waitwa Rayyan. Hata katika ukisoma kisa cha Miraji iko, la yadkhuluhu illa as-saimun, mlango special, hawaingii isipokuwa watu wenye kupenda kufunga. Na hapo ndio changamoto, kwa sababu mpaka wate chakula wate kinywaji ni ajili llahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fahadha alqadru, Sheikh asema hili ni kicheo, ni kadari, yakfika kwa hii hadithi ya kutosheleza wewe, min sharhi taati, kutokana na sherehe za taa, min BIDAYATUL HIDAYA, kutokana mwanzo wa uongofu. Akataja kitabu chake kabisa. Fa idha ihtajta ila zakati wal hajj, ashamaliza maanake mlango. Ukimwona Imam Ghazali wenda hivyo, huwa yupendelea mlango unaokuja ni mlango gani. Fa idha ihtajta ila zakati wal hajj, ukihitajia zaka na haji, au ila mazidi lisharhi salati wa siyam, ama ukitaka ziada kwa sherehe ya swala na kufunga, fatlubu, taka mimma uradnahu, ambao kwamba tuliotaka tuliokuja nao, fi kitabi, na kitabu chetu hicho ni kitabu chake kikubwa cha Imam Ghazali chaitwa Ihyai Ulumiddin, Ihyau Ulumiddin, kitabu kikubwa sana, kimepanua masala mengi sana, ni mujallad, ni kama tuseme miswahafu mitatu. Ameeleza yani kuanzia mwanzo namna tasawufu yake alivyoeleza. Leo tutagusia huu mlango ndio tutafunga kabisa, ni mlango wa mwisho, lakini tutaeleza kulingana na wakati uliobakia. Alqismu thani, kigawanyo cha pili aliogawanya cha kitabu mara mbili, chamaliza juzul awal, kama tuingia juzul thani baada ya Ramadhani inshallah tutaelezea, kwa sababu Ramadhani tutakuwa na darasa zingine. Fi ijtinabi almaasi, katika kuepuka maasia. Vipi utaepuka maasia? Haya maasia ndiyo yamshukisha mwanadamu cheo chake, na ibada ndiyo inampandisha mwanadamu cheo chake. Ila mjua anna dina shatrani, dini ina shatri mbili, yani sampuli mbili ama nusu mbili. Ahaduhuma, moja katika dini, tarkul manahi, waweza usifanye ibada nyingi. Tarkul manahi, kuata makatazo, kile ulichokatazwa ukawata. Na hii ibada kubwa. Unaweza kwa mtu ufanye ibada nyingi, ufanya sunna nyingi, lakini ungia katika makatazo, ungia katika maasia. Lakini tarkul manahi ni mtu awate makatazo. Na ya pili katika juzaini ni kitu gani? Fi'lu taat, kufanya taa. Mambo dini mambo mawili haya yote, changamoto ulimwengu tunapokwenda huku na kule, mambo mawili: uwate makatazo uliokataza kiwate, na ufanye taa. Wa tarkul manahi huwa al-ashaddu. Sikia Imam Ghazali sasa, kuwata makatazo ina nguvu kuliko kufanya taa. Ina maana mazungumzo yake kwamba mtu aweza akafanya taa na yale makatazo akafanya, akawa yeye ufanya mixing mtangamano. Kwa hivyo kuwata makatazo ni kitu sana, ni kitu kikubwa sana. Ndio utaona ibada moja ya Ramadhani ni mtu kufanya nini? Awe alwara, atunge, awate makatazo, ni kitu kikubwa sana ndani ya Ramadhani.
Kusengenya, kumtukana huyu, kumfanya huyu, ukafanya hivi na vile, ukaleta fitna. Lakini zote ukaepuka kwa kufanya ibada zako chache, ni bora zaidi. Fa inna taati, akaulizwa kwa sababu gani, anasema katika taa yakduru alaiha kulla ahadin, kila mmoja aweza kufanya taa. Hata ukamwambia mtoto inuka uswali, ataswali. Kuna wewe swali, atakuiga. Kwa hivyo kila mtu aweza. Watarki shahawati, na kuwata matamanio ya moyo na mwili na farjia, la yaqdiru alayhi illa siddiqu. Ngumu sana. Asema Imam Ghazali, hakuna weza isipokuwa wa kweli. Mtu awate matamanio yake ya moyo wake kuingia katika masia, mtu hapo katika kiwiliwili chake asimwasi Mwenyezi Mungu, farjia katika mambo ya farji tupu, la yaqdiru alayhi tarki shahawat, manake takdiri yake ni hiyo, hawezi mtu kuata matamanio illa siddiquna, isipokuwa wale watu wa kweli ndio wawezao. Utaona twafanya ibada hapa na hapa, lakini tuna chuki, tuna hasadi, twatongeana, hatupendani, majirani haya kwa yale, twasemezana, sababu usidiku hatuna, hatuna tasfiyatul qalbi. Kwa hivyo hivi lazima haya mambo yawe kuna arriadhati, mazoezi. Falidhalika, kwa hilo, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Bwana Mtume akatuambia, almuhajiru man hajara suu walmujahidu man jahada hawahu. Mwenye kugura ni yule mwenye kugura akawata maovu. Huyo ndio mtu mkubwa sana. Wewe ulikuwa ukifanya jambo kadhaa, ukikaa hapa, ukisengenya, yani maasi yote, jambo lote baya ukaligura ni bora. Walmujahidu, Mtume akasema, na mwenye kupigana jihadi, man jahada hawahu, huyo ndio mwenye ni mtu akapigana jihadi na hawa yake. Hawa man tawalla, hawa isikutawali. Sisi sana wengi hutawaliwa na hawa. Inna nafsa la amaratu bisu, hawa hutawali. Wazee wetu wakituambia zamani, nyanya zetu kutuambia hawa man tawalla, yani hawa ni ile ambayo kwamba ilikutawali. Mtu akiwa na hawa yake akitanguliza, basi huwa hakuna haki tena, hakuna ukweli tena. Na kila mtu alikuwa na mipangilio yake. Ndio utakuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wale walipotoka katika jihadi ya vita vya Badri, Mtume aliwaambia maswahaba, nyinyi mwatoka jihadi ndogo, sasa mwenda jihadi kubwa. Wakashtuka, ya Rasulullah, kuna vita vikubwa kama vita vya Badri? Akamwambia hakuna. Jihadi nyingine iliyobakia nini? Akamwambia ni jihadu nafsi. Sasa ni mtu kushindana na nafsi. Yale yote mtu anafanya madhambi na makosa ni ameshindwa kuikontroli nafsi kwa matamanio yake, ndio akaingia katika maasia, ndio akaingia katika kumwasi Mwenyezi Mungu, ndio akaingia katika kumroga mtu, kufanya hivi, kufanya vile, fitna aina zozote ni kwa mtu amfuata hawa. Lazima usifuate hawa. Fasrif hawaha antuwalia,
وحاذر أن توليه، وحاذر أن
fasrif hawaha wahadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi au yasmi.
ما تولى يسلم.
Muhammad Busiri atuambia wafasrif hawa, iswarifu ili hawa yako ikondoe wate. Wahadhir an tuwalliyahu, tahadhari hawa isikutawali, kwa sababu hawa nini alipoulizwa kusema yusmi au yasmi, hukuua hawa ama hukutia aibu. Utamwona mtu ana shahawa zake, ameshindwa kukontroli shahawa zake, amefanya kitendo cha maasia, pengine ameshika ni kijana haswa, akafanya kama ni kitendo cha kaumu Lutu. Ukiangalia, ukimpeleleza leo mtu ni mtu mzima, Ama mwanamume mtu mzima akambaka mwanamke kijigogo, ukiangalia mtu mzima na ndevu zake amjukuu ule, yani wewe huna akili baba ama nini? Ni hawa. Hawa yake imemtawala, amekuwa kama mnyama, kama mbuzi, ameshindwa kuikontroli hawa. Akaenda kihukumiwa serikalini, ambao wewe piga miaka 20 ndani, kitendo ulichofanya ni cha dakika 10 hakifiki, dakika 5, dakika 3 tu ashamaliza shahwa zake. Kisha ambao wewe keti miaka 20 ndani, atajuti majuti mangapi? Ukiangalia ni hawa. Kwa hivyo tuseme hawa tu, huyo ni katika mfano wa dunia. Hawa itakuja wakati mwanadamu kuifuata hawa yake ndio itamtia motoni. Akenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe hawa imekutawala ibada zako zote, lakini hawa uliweka mbele. Kwa hivyo zote habaa mandhura. Kama vile ndani ya serikali kwamba umeshikwa na kile kitendo, haiangalii ni shekhe wala nani, angalau ule ukweli ukahukumiwa na Mola kule atakuhukumu hivyo hivyo. Hawa kitu kibaya. Hapa tuambia walmujahidu man jahada hawa. Hii hadithi ina upana sana. Mwenye kupigana jihadi ni mtu apigana jihadi ya nafsi yake yeye mwenyewe. Haya matatizo mingi ni sisi kwamba tufuata hawa na itibau shahwatia bisabri, kwa kusubiri. Ndio pale Mtume akamwambia, ya maashara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu basar wa ahsanu wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa inna lahu wijaa. Kwa nini kwamba ufunge? Kwa sababu zile shahwa zako uzizuie, usije ukatusa mipaka ukatupa mipaka. Kwa hivyo wewe umwasi Mwenyezi Mungu kwa viungo vyake mwenyewe. Kwa hivyo lazima uisubirishe. Riwaya ya Tirmidhi yasema almujahid man jahada nafsahu ay qahara nafsahu la ammaratu bisui. Imamu Tirmidhi, hadithi kweli Ibn Tirmidhi ipokewa na Ibn Hibban, asema almujahidu man jahada nafsahu, si hawa, asema man jahada nafsa. Alipoulizwa asema kwa sababu Mwenyezi Mungu asema inna nafsa la ammaratu bisui, kama Imamu kama nabiina mtume wetu Nabii Yusuf alayhi salam aliposema, akasema nafsi ndio yamwamrisha mtu mali paovu. Kwa hivyo lazima mtu aifosishe nafsi yake, aitie kwenye maamrisho ya Mwenyezi Mungu, afanye taa na aepuke maasi. Wa'lam, atuambie Imam Ghazali. Na hapa katika sheria atuambia kuna junudu nafsi 10. Tamalizia hayo tu kwa sababu naona atakuwa wakati umefika. Kisha kuna junudul hawa 10, maaskari wa nafsi au kuamrishia maovu. Imam Ghazali atuambia ni 10. Nisikizeni kwa makini sana hapa, sote tuko katika masala haya. Ndio nataka mwanadamu ajue, sio swala itakufikisha kwa Mungu peke yake, la hasha. Hata wanafiki pia uswali, wanafiki kutoa zaka, wanafiki kwenda haji, lakini haya ndio muhimu sana ya dua, kuomba dua na kufuata. Asema junudu nafsi wal hawa, maskari ya nafsi na hawa ni asharati. Mwanzo akasema junudu nafsi peke yake ni ashara. Alhirs, wanapupa, unapupa. Mpaka Swahili kwambia mwenye pupa hadiriki kula tamu. Pupa ulimwengu wewe, mpaka ukawa sasa umpiga huyu kijembe, wamdanganya huyu, waenda hivi, kwa sababu ya pupa la kupata. Akosaye akose, muhimu mimi. Ndio kwanza katika maskari wake lazima upigane, usiwe na pupa. Washawa, na matamanio, ikawa shahawa yako imekufinika wewe, ukawa huoni tena isipokuwa ni kumuasi Mwenyezi Mungu, ukamsahau Al-Khaliq, mwenye kukuumba. Kisha mwisho utakuja kujuta, utakuwa haifanyi kitu. Ya tatu, ashuhu, choyo, ukawa ni mgumu kama kungumbiti chembele cha twamu.
Fahamu na msemo kwambia kungu mbiti haianguki na ikianguka hailiki. Yaani unaona kila ukipiga ile kungu, zamani kuna mikungu mengi, kila ukipiga ianguki, wewe unaona labda imeiva, na ikianguka kila sasa tamu kamu utumbo kama ni ukaitupa. Yaani maana yake ni mfano mtu akiwa choyo chake hakiliki, na akikupa hukusonga hapa ukatamani sema heri kama hakunipa huko, mtolea maneno namna hii sho choyo. Waraghba, na ukawa na raghba, ukapenda focus. Wazaigh, ukapondoka katika ibada, ukawa huko tena wewe, ni katika junudu nafsi. Walqaswatu alqalbi, na moyo ukasusua. Moyo uliosusua ni moyo ambao kwamba hausomi Qur'ani. Ukitaka moyo usisusuae ni kathratu tilawatul Qur'an, kupenda sana kungana. Angalia na Aisha sema nini? Kana khuluquhu alquran, alipomsifu Mtume. Mtume alikuwa akipenda vitu viwili, apenda swala na yuwapenda Qur'an. Akipenda sana kuswali na apenda sana Qur'ani, umbile lake Qur'ani. Nimsikia shekhe mmoja kule Qatar, ni imamu mkubwa Abdussalam nafikiri, kama yuaja sana Tanzania, ushikia kwa ule ishkima sana. Huyu bwana ni hafidhul Qur'an. Huyu nimemuona ni ajabu ya maajabu, akikaa akizungumza na watu katika ile hali anayokaa, murajaa yake yosoma Qur'ani asisahau. Ataketi hivi, mwangalie, ukimsachi utamwona. Ataketi Msomali, ataketi hivi, utamwona amefunga macho, huyo afanya muraja. Akiuliza sema kwa sababu sasa hivi wakati wangu wa muraja. Kila siku afanya muraja Qur'an. Sisi leo tukisoma Qur'ani kidogo tu tukimaliza washachoka. Bwana ustadhi anipa sura nyingi leo, haimaliziki. Lakini yule wasikia raha. Hivyo Qur'ani ndio sifa kubwa ya mtu asisusuae moyo. Ndio nao mwezi unaokuja ni mwezi wa Qur'ani. Wasu'il khuluq, na tabia mbovu, tabia mbaya kama nini? Huna tabia, sura nzuri, tabia mbaya. Zile tabia ukufanya mpaka sura zako zikawa mbaya. Anga Luqman al-Hakim amesifiwa, alikuwa ni mtumwa, lakini amesifiwa Mwenyezi Mungu akamtaja ndani ya Qur'ani kwa sababu alikuwa na husnul khuluq. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo tabia nzuri, yeye yuko chini, yeye yuko juu ya hiyo tabia. Innaka la ala khuluqin adhim. Alisifiwa Mtume, alisifiwa kwa tabia peke yake. Tabia ndio kila kitu. Ndio hata Mtume akamwambia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mambo mawili tu, mtu akija akitaka kuoa, akitaka kuoa binti yako, mtoto wako, usiangalie mapesa, angalia ana dini. La kwanza Mtume atuambia, ukitaka kufuata maamrisho ya Mtume, ukitaka kufuata maamrisho ya shetani utaangalia wewe ana dini. La pili, ana tabia nzuri. Weza mtu akawa na dini pia usishangae, lakini tabia ikawa mbovu. Shekhe, mwanachuoni lakini ana tabia nzuri, tusikatae. Mambo mawili tu akiwa nao, mashaallah, ana tabia halwa, mashaallah, ana dini yake, fazawiju wa illa maliza hadithi, satakun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Mtume atuambia, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, asema kutakuwa fitna katika ulimwengu na ufisadi mkubwa sana. Kwa hivyo Allah Allah, kina mama tusiangalie sunuti peke yake. Wal amal, na matarajio, watama, na tamaa, walkasal, na uvivu. Hizi zote ni junudu nafs. Junudu hawa, tukimaliza alhasad, tuambiwa hasidi la yasudu, hawi bwana. Kaweni hasidi kama nini, cha huku utakione huku. Yani ukawa wewe hasidi wako, nitakupa mfano wa hasidi. Hasidi humusudu mtu ambao kwamba ile neema yeye hana, anayo madhani yake, akamusudu tu asipate. Yani mfano wake Aliulizwa hasidi, wewe wamuhusudu yule, wataka kitu gani ambao kwamba wewe ukifanyiwa moja yule atafanyiwa mawili, ili usimuhusudu? Yaani ukitagua nyumba moja, sio wataka nyumba muhusudu, wewe tagua nyumba moja, yule atapata nyumba mbili. Ukitagua gari moja, yeye atapata gari. So muhimu upate na wewe. Asije akafikiria akamwambia mimi nataka unitoe jito moja, manake ule atolewe mawili, muhimu asione mimi niko tayari nitakana na kitongo. Hiyo ndio mfano hasidi, hataki upate naye hafaidiki. Watajaburi, na ujabari, wewe ukawajiona una kiburi kiburi tu, jabari jabari, mambo yako fanya nguvu, huonea wale watu ambao kwamba wako chini yako ni wanyonge. Ujabaruti, utaona hata wale kina nanuyo umeomba katika dua Allah mzidi ujabaruti. Walujbu, na ukajiona wewe kila ukikaa wajiona wewe ndio muungwana, ndio mtu mwenye ibada kuliko wengine wote mapotoni, wewe labda mapeponi. Kama sifa hii ni sifa ya kwanza aliwasiwa Mwenyezi Mungu kwa Ibilisi. Ibilisi alijiona ana khairu minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tini kaifa asjudu, vipi nitamsujudia mtu umemuumba na mtanga? Ujubu ile. Walkibri, na kibri pia katika hiyo hiyo ya Ibilisi, maasi ya kwanza aliwasiwa Mwenyezi Mungu ni kibri. Akaambia fasajadu almalaika illa iblisa aba wastakbara. Kibri tu. Kwa nini msujudie mtu kama huyu? Tunajua maana kibri. Walghilli, na kughulu. Ghilli ni kitu ambapo kwamba kudanganya watu, ukatumia ghilli wewe. Walmakri, na zitimbi, ukawa na zitimbi. Walwaswasati, na wasiwasi, yani nafsi yako ikaingia wasiwasi katika junudul hawahis, ukawa mpaka wewe Mwenyezi Mungu hivi hivi, ukaingia maradhi yabisi. Walmukhalafatu fil amri, ukakhalifu amri. Wasui dhanni, ukawa na dhana mbovu. Ye kila mtu ukimwona undhania vibaya, mtu ufuatana na ule ni kadhaa, huu ufuatana na huu, mbona ule afanya hivi? Suu dhanni. Dhunnu bilmuminina khaira, Mtume atuambia sio tudhaniani mazuri sote. Ukimwona ndani yako mdhanie uzuri. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa yufuatana na mke wake, nafikiri ni Hafsa kama sikukosea, mke wake Saidna Umar, nafikiri ni Hafsa katika mke wake. Akawa maswahaba wamekaa, Mtume ni uswatun hasana, kielelezo chema kwetu sisi. Alipopita pale akamwambia Hafsa, simama. Wale jamaa kipamkua, Mtume akamwambia wale maswahaba, innaha Hafsa, huyu ndofuatana naye ni Hafsa. Ah, Rasulullah akamwambia, pengine mtaniambia hivi, lakini katika nafsi zenu mtasema chuma uliopita na koo lile, kwa sababu mwanadamu katika kufikiria huwafikiria wingi kuliko kutenda. Mwanadamu ukimpima katika akili yake hivi sasa, kuanzia asubuhi mpaka sasa, fikra unazofikiria ni nyingi sana, na nyingi katika hizo nyingi unazofikiria nyingi za kishetani shetani. Akawatoa wasiwasi. Waljidali, na mjadala, ukawa wewe mjadala, wapenda mjadala, ukaufanya mrefu, mwajadiliana mpaka zikaingia chuki, zikaingia nini. Wataka ukijadiliana kwa iya ahsan, kwa njia nzuri, watu wafahamiane, kwa sababu sote hatuwezi kuwa kitu kimoja, kwa sababu rangi zetu ni tofauti, nywele zetu ni tofauti, makabila yetu sio. Kwa hivyo lazima watu wawe kuheshimiana kiakida inshallah taala. Kwa vile Ramadhani imekaribia, darasa zetu zitazifunga, lakini inshallah zitaendelea za Ramadhani. Kutakuwa na tabaraka kila baada ya tarawehe inshallah, na kina mama pia tutawapangia tuwe tuwafundishana fiqihi, hasa masala yao hasa ya kina hedhi, ya hedhi na masala mengine, ili tupate faida sote inshallah taala. Na namba pia tutaisambaza inshallah. Nafikiri wengi tutakojua namba yangu washaiulizia, na kama mtu haijui basi Ataipata insha Allah taala, tutaisambaza pia katika hii channel yetu, utaiona pia namba yetu ya simu insha Allah taala, kwa sababu tuna channel yetu hapa msikitini. Tuwaomba kina mama wote wa join katika hini, ndio utapata zote zile darsa tulizozitoa kwa makini, na kama una masala yako utachukua namba, utakuuliza kwa makini. Tuna channel yetu ambapo kwamba hapo turekodiwa ndugu yetu Swale na ni mtu wa kwetu, sote ni katika eneo moja na Shella tutoka hapa hapa. Hadha bidhaatuna ruddat ilaina, hili ni bidhaa yenu, tumesoma hapa tukakulia hapa hapa, twasalisha hapa hapa, twaishi hapa hapa, sisi ni watoto wenu wa kuwatumikia katika kile Mungu alichotujalia insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin ya Rabb.
Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rabbana anfa'na bima.